Vuka Yordani Media inakuletea semina kubwa ya neno la Mungu inayoletwa kwako na mhubiri wa kimataifa, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea injili iliyojaa ishara na uponyaji. Na huu ni uwanja wa reli jijini Arusha. Hii ikiwa ni siku ya tano ya semina, watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu, uponyaji, kufunguliwa na injili yenye mguso wa nguvu za Mungu. Karibu ushiriki pamoja nasi katika kusanyiko hili, tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Yesu ni nguvu yangu, Yesu ni nguvu yangu, sitavunjika moyo, sitakata tamaa, sitavunjika moyo, sitakata tamaa. Yesu ni nguvu yangu, Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa wakati huu ambao Mungu ametupatia tena, na tunapojiandaa kuleta neno la Mungu, nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa kila mmoja ambaye alipata nafasi ya kuwepo hapa kwa siku hizi tano ya leo, na Mungu amani akubariki sana. Na tunashukuru pia hata serikali yetu walitupa kibali na kuona sisi ni watu wa amani, tutahubiri habari njema na vita vyetu tunapambana na shetani. Kwa hiyo wakatuelewa, na ndio maana tuko hapa salama mpaka siku hii ya leo ambayo najua tutamaliza pia salama. Haleluya. Ndio. Na kwa sababu hiyo basi ningetamani nilete neno la Mungu sasa, kwa sababu niliposimama awali tulikuwa tumeomba. Si ni sawa? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 29, tutausoma ule mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 na mstari wa kusoma mstari wa 29. Biblia inaandika maneno haya, inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Sema amina. Anaeleza wazi, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Si kila wakati Mungu anafunua mambo. Yeye ni Baba, yeye ni muumbaji, yeye anaelewa mwanzo mpaka mwisho, na anapoyafunua ni kwa faida yetu. Haleluya. Alipojifunua kwa wana wa Israeli kuwataka waende nchi ya ahadi aliyowamwahidia mzee Abraham, alipoyafunua kwa Musa, aliyatekeleza, hajayatekeleza? Mambo anapoyafunua Mungu kwa kusudi fulani, akasema juu ya jambo fulani, akaongea juu ya jambo fulani, elewa linakwenda kudhihirika. Ndio maana alipojifunua kwa Musa, wakati Musa anachunga mifugo kwa mkwe wake Yethro. Yethro alikuwa ni kuhani wa Midian. Biblia anasema alipojifunua kwa Musa, akiwa Musa yuko mbugani anachunga mifugo ya mkwe wake, alipojifunua Mungu akamweleza yote. Maana yake akamweleza na mpango wa kuona kwamba mimi nimeshuka, nimeona mateso ya wana wa Israeli wanaoteswa Misri, na kwa sababu hiyo nimeshuka, nataka niwatoe niwapeleke nchi niliyowaahidia baba yao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Si sawa? Mungu anajifunua, anajitosheleza katika maelezo na maelekezo. Musa akaelewa Kila kitu Mungu alichokuwa anasema. Na baada ya Musa kuelewa, akatumwa, akachukua hatua kwenda. Alipokuwa anakwenda, alitembea pamoja na Mungu. Hata kama alikuwa haonekani katika macho ya damu na nyama, madhihirisho ya matendo yalikuwa yanaonekana waziwazi. Na ndiyo maana kila jambo wasomaji wa Biblia tunashangaa jinsi gani kwa mara ya kwanza tunaona Mungu akijidhihirisha kwa nguvu kubwa sana kwa ufalme wa Misri anayeitwa Farao. Si ni sawa? Mpaka mapigo yakaja yakaletwa, mwanaume anajifanya na yeye ni mtu mbabe, lakini mapigo yalipozidi, pigo la mwisho likaja la mauti, mpaka akawaambia basi ondokeni, hatuwataki tena. Maana Misri ikawa kila nyumba kuna msiba, kama sio mwanadamu wa mfugo. Mungu atusaidie. Na ndio maana akawaambia ondokeni. Waliondoka hawajaondoka? Kwa nini? Kwa sababu moja tu, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yakishafunuliwa kanisa, kishafunuliwa Tanzania, yakishafunuliwa kila mahali, nataka niwaambie hivi, ndio faida ya watoto wa Mungu kuinuliwa tena. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie hivi, mambo ambayo Mungu ameyafunua tangu siku ya kwanza niliposimama mahali hapa, elewa alikuwa sio mambo yangu, ni mambo ya Mungu ameyafunua. Kama ameyafunua kwako, ameyafunua katika nchi ya Tanzania, amefunua kwa ajili ya kutaja shida yako, tatizo lako, kazi yako, familia yako, uzao wako, magonjwa yako. Kila jambo alilolifunua nikalisema, na saa nyingine tukapata na neema ya kuomba. Nataka nikwambie lazima yatatimia kwako katika jina la Yesu. Haijalishi ni gumu kiasi gani, hata kama ilikuwa linakuashiria mauti, maadamu Mungu amelifunua, mauti haitasimama juu yako tena. Mikosi haitasimama juu yako tena, wala vizuizi vyovyote hawezi kusimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, na ndiyo maana mojawapo ya vitu aliyofunua, tuliangalia jinsi ambavyo adui alitumia mbinu mbalimbali kukamata wana wa Mungu, iwe ni kanisa, iwe ni Wakristo, iwe ni Watanzania, kuwakamata katika hali ya utumwa. Aliwakamata katika hali ya nini? Ya utumwa. Ukiwa mgonjwa, wewe ni mtumwa wa ule ugonjwa. Ukiwa maskini, wewe ni mtumwa wa ule maskini. Tunaenda sawa? Ukiwa na faraka, wewe ni mgonjwa ama wewe ni mtumwa wa ile faraka. Ukiwa na mikosi, wewe ni mtumwa wa ile mikosi. Tunaenda sawa? Ikiwa kuna laana kwenu, wewe ni mtumwa wa ile laana. Ukiwa umetupiwa roho ya kukataliwa, wewe ni mtumwa wa ile roho ya kukataliwa. Na hiyo yote mbinu ya adui alifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka, mwanadamu alianza kuumbwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Hakuanza kuumbwa kwanza katika ulimwengu wa damu na nyama. Wakristo wanajua, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Mtu alianza kuumbwa na Mungu kwanza katika ulimwengu wa roho, hakuumbwa aonekane katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, maana yake hata mwanadamu hakuumbwa aonekane kwa macho ya damu na nyama kwanza. Tunaenda sawa? Ndio maana alionekana kwa Mungu na Mungu akajiridhisha, akamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Na alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake, akawaambia mtakwenda duniani mkazana na kuongezeka, mkamiliki. Lakini kabla hajaonekana katika mwili wa damu na nyama, ili aonekane katika mwili wa damu na nyama, Mungu akachukua hatua. Alipochukua hatua, akamuumba mwanadamu kupitia mavumbi. Tunaenda sawa? Alipomuumba kupitia mavumbi, ndipo ile roho ya mwanadamu inayofanana na Mungu akaileta kwenye ule mwili wa mavumbi. Tunaenda sawa? Haleluya. Na ndipo mwanadamu akatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama si matokeo kwamba ulionekana kwenye macho ya damu ya nyama, ulikuwa unaonekana katika ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine, wewe ni mtu wa rohoni. Sema amina kama unanielewa. Na kama wewe ni mtu wa rohoni, asili yako, wenyeji wako ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hatima ya maisha yako, hatima ya kufanikiwa kwako, hatima ya kuinuliwa kwako inaanzia rohoni. Na kama ndivyo, sema amina. Na kama ni hivyo, shetani anaelewa hiyo sheria ya Mungu. Na kama shetani anaelewa hiyo sheria ya Mungu, na yeye anaanzia katika ulimwengu wa roho. Kutaka kumkamata mwanadamu, anaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Akimkamata kwenye ulimwengu wa roho, anajua kwa vyovyote atakuja kumkamata na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unanielewa? Lakini asante Yesu kwa sababu ameyafunua hayo yote siku leo ya tano, na mimi niko hapa kama mjumbe wa Mungu kukutangazia.
Ninachotaka nikutangazia ni hichi. Najua matatizo yalivyo mabaya, shida ilivyo mbaya, njaa ilivyo mbaya, faraka ilivyo mbaya, laana ilivyo mbaya, kufukuzwa kazi kulivyo mbaya. Nataka niwaambie hivi, kila jambo ambalo Mungu analinena na leo analinena, nataka nikwambie huko ndiko unaondolewa kwenye ulimwengu wa roho. Hayo matatizo yanaondolewa, yanaenda kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Sema amina kama unanielewa. Lazima yanatokea. Kwa nini? Kwa sababu lazima yamepigwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina kama unanielewa. Wachawi waliokuwa wameshikilia ili anga, unajua kwa macho ya damu na nyama mimi siwaoni, lakini walijipenyeza kwa siri kubwa sana. Wanataka watu wakija hapa waokoke, lakini mafundisho washishike. Kwani waondoke mwaka huo, wakija mwakani mwingine watu wanaokoka, lakini wakiondoka hawana Mungu ndani yao, hawasimami na Mungu ndani yao. Kwani shetani amewavuruga fahamu, ndio maana wanatumia vitu kadhaa wa kadha kama sehemu ya kuwasaidia. Na Mungu akaniambia huyo ni roho ya kiganga ambaye imewakamata watoto wa Mungu. Matokeo yake wanaamini vitu vinavyoonekana kuliko mimi nisivyoonekana. Na Mungu anachukia kwa sababu anaona hiyo ni mizimu, na Mungu pia anachukia mizimu. Ndio maana akanituma kusimama mahali hapa kufuta kila kitu kwenye ulimwengu wa roho, ili kwenye ulimwengu wa damu na nyama watoto wa Mungu wafunguliwe. Sema amina kama unanielewa. Bwana asifiwe. Usicheze na Mungu aliye hai Bwana. Na Mungu bado anasema. Unaweza kumuona Sumbe anasema, ni Mungu ndani yangu anasema. Sema amina kama unanielewa. Biblia inasema hivi. Mungu anawapa sheria wana wa Israeli. Anawaambia mimi ni Mungu mwenyezi, mimi ni Mungu mwenye wivu. Usivisujudie vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Usivisujudie, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Angalia shetani anapowapiga wana wa Mungu fahamu wao, wanachukua maji, wanaona hiyo ndio silaha. Wanachukua mafuta, wanaona hiyo ndio silaha. Wanachukua fruto, hiyo ndio silaha. Wanachukua chumvi, wanaona hiyo ndio silaha. Mungu anasema usisujudie kitu chochote. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasema niiteni nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Hajasema mniite na chumvi. Mungu hajasema niite na chumvi, hajasema niite na mafuta. Hayo ni matokeo. Hiyo ni roho ya kiganga. Roho ya kiganga haitasimama Arusha, roho ya kiganga haitasimama Tanzania. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kwa nini watoto wa Mungu wamefungwa fahamu zao? Ndio maana ili ujue nalibeba kusudi la Mungu. Angalia leo madhabahu ikawekwa katikati ya senta ya uwanja huu. Ili nini? Kupindua kila kitu ambacho shetani alikipanda kwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Injili ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Mungu anaweza akavumilia kama haoni dhambi. Mungu ni mvumilivu sana mpaka kikombe chake kifanyeje? Msome mzee Abraham vizuri. Ukisoma mzee Abraham kitabu cha Kutoka sura ya 15, unakuta Mungu anafanya agano na mzee Abraham baada ya kumpa sadaka. Tunaenda sawa? Sikiliza, tusome, tunajifunza. Soma kitabu cha Mwanzo, sorry. Mwanzo sura ya 15. Wakati Mungu anaongea na nani? Na Abraham. Ili ujue Mungu maneno yake huwa hasahau wala hahirishi wala hajichanganyi. Yeye ni wa ajabu sana. Hafananishwi na fahamu za kibinadamu. Hafananishwi. Biblia inasema hivi ndugu zangu. Hapa ni Abraham, tukianzia mstari wa 8 utaelewa. Inasema hivi, akasema yeye Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Maanake atarithije hiyo nchi ambayo Mungu alimwambia nimekupa na uzao wako nimekupa. Saa hiyo jamaa hana uzao. Sio sawa? Mungu anaona mbele kuliko wewe. Mungu anampa Abraham uzao katika ulimwengu wa roho, wakati uzao wake kwenye ulimwengu wa damu na nyama haujatokea. Sio sawa?
Watumishi wa Mungu wako mahali hapa na wahubiri wanaweza wakanisaidia wakaelewa. Mungu anapokuita anakupa wito, iwe ni wa uinjilisti, iwe ni wa unabii, iwe ni mwalimu, iwe ni mchungaji, iwe ni mtume. Si ni sawa eh? Zile huduma kuu tano. Mungu anapokupa anaanza kukuita, kukutenga katikati ya wengine, aje akutumia kwa nafasi fulani. Atakwambia kwa njia ya maono, kwa njia ya neno. Lakini anapokuambia, saa nyingine unaona unahubiri, kama ni mwinjilisti unahubiri watu wengi, kama ni mwalimu unafundisha watu wengi, kama ni nabii unaona unaelewa, unaeleza matatizo ya watu wengi. Lakini ukiamka hata mtu mmoja anayekujia hakuna. Unanielewa? Hiyo ni lugha ya Mungu. Maana yake ni watu ambao hawajui wanakimbia hapo, wasema na mimi nimepewa huduma, naenda kuanza huduma, naenda kuanza huduma, nimepewa maono wazi kabisa. Ukienda kuanza kabla ya saa ya Mungu unauawa. Kwa nini? Soma Biblia yako. Biblia inasema hivi, natangaza mwisho tangu mwanzo, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Si anasema hivyo katika kitabu cha nani? Cha Isaya sura ya 42 mstari wa 9. Kwa hiyo unategemea nini? Mungu anaanza kazi yake katika ulimwengu wa nini? Hata ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, unaona Yesu alichinjwa kabla hajaletwa ulimwenguni. Yesu alichinjwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana akafaulu katika ulimwengu wa roho kukifungua kile kitabu. Mungu anapiga kelele mbinguni, anasema ni nani nitakayemtuma, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili ya ndugu zao? Biblia inasema mbingu zikanyamaza kimya. Lakini Biblia inasema hivi, sasa Yohana anaonyeshwa maono hayo wakati kazi kubwa ambayo Yesu aliifanya kabla, Mungu alifanya kabla, kikao kilikaa mbinguni. Mtu ambaye alitakiwa kwenda kukomboa wanadamu duniani, kwani akawakomboe? Kwa sababu shetani Lucifer amewaharibu wanadamu, na yeye huko kwa sababu amewakamata ndio amepata cheo cha kibinadamu alicho Mungu, mwanadamu alichopewa na Mungu kwamba utatawale. Si ni sawa? Kwa hiyo yeye anataka kumpindua ili atawale yeye. Badala Mungu atawale ndani ya mwanadamu, shetani anataka atawale ndani ya nani? Ya mwanadamu. Na ndio maana historia inasema, ukisoma hiyo Biblia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 10 na kuanzia sura ya kwanza na kuendelea, inasema hivi, mbingu zikanyamaza kimya Mungu aliposema ni mtume nani naye nani atakaye kwenda. Mbingu zikanyamaza kimya. Yohana, Biblia inasema akaja mtu anamwambia hivi, usiogope, yuko mtu wa kabila la Yuda atainuka, yeye ataenda kukifungua kile kitabu. Maana kulikuwa na sheria moja tu kwamba kile kitabu kimewekwa kwenye kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Kimewekwa namna hii, kimefunuliwa namna hii. Alafu anatakiwa mtu aje akifungue. Na yeyote anayekwenda kukifungua tu pap, ataonekana ameuawa. Kwa hiyo Yesu alionja joto ya jiwe kutoka mbinguni. Yesu alionja mauti kutoka ulimwengu wa roho. Kwa hiyo alipokuja akainuka, mbingu zikanyamaza kimya, wazee 24 wakanyamaza, makerubi na maserafi wakanyamaza. Wakaogopa, wasema nani sasa ataenda kufungua hicho kitabu? Mbona hii hukumu ni kali sana? Akaambiwa usiogope, yuko Simba wa Yuda, wa kabila la Yuda, yeye ataenda kukifungua. Akamuona akatoka katikati yao, anakwenda pole pole. Mungu aliyewapenda wanadamu, Mungu aliyetupenda mimi na wewe, akainuka kwenye kiti cha enzi, akaenda ile kukifungua kitabu hivi. Biblia inasema akaonekana amefanyaje? Amechinjwa. Matokeo ya kuja kuzaliwa na Mariam aliyekuwa ameposwa na Yusufu, hayo ni matokeo ya ulimwengu wa damu na nyama ambayo ilikuwa yaje kudhihirishwa. Lakini Yesu alishachinjwa miaka nenda rudi kwenye ulimwengu wa roho, na alishinda kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inatuambia akaja kama Adamu wa pili. Kwa nini aitwa Adamu wa pili? Kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa. Na ili ashinde lazima ilikuwa aje kama Adamu. Kwa nini? Kwa sababu dunia inakaliwa na mwanadamu. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wananielewa kinasema? Sasa sikiliza. Ndio maana watumishi wanaelewa na nimesema. Unapopewa zile ndoto na maono, unaona kama ni saa ile ile.
Saa ile ile una kanisa kubwa, saa ile ile una huduma kubwa. Kama ni mwimbaji, saa ile ile unaona unahubiri kwenye majukwaa, unaimba kwa majukwaa makubwa, maelfu ya watu. Lakini ukiamka hata kupewa nafasi kanisani upati. Sasa usipoangalia unagombana na kanisa, unagombana na viongozi, matokeo yake pepo linakuingia na unafukuzwa. Unaondoka unasema na maono yangu, na maono yangu. Matokeo yake Biblia inasema hivi, kila jambo na wakati wake. Sema amina. Sema amina. Sasa Mungu alimwambia mzee Abraham, angalia hii habari. Si tulianza kusoma eh? Twende tu taratibu. Nasema hivi, nitajuaje kwamba nitairithi? Mstari wa 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote. Akawapasua vipande viwili, akaviweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Mstari wa 11, hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lipokuwa limekuchwa, usingizi mzito umemshika Abraham, hofu na giza kuu likamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka mingapi? 400. Mungu ameruhusu, anasema watateswa. Kwa nini wateswa? Angalia hapo mstari unaofuata. Hata na taifa lile wanaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Alafu akamwambia, wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Mungu ni wa ajabu sana, anaweka vitu openly, wazi kabisa. Sasa sikiliza, matokeo ya Musa kwenda kutokewa na Mungu. Musa anashangaa. Mungu hashangai kwa sababu yeye alifanya agano na nani? Na Abraham. Tunaenda sawa? Mungu hakuna mtu aliyemkumbusha. Yeye aliongea na mtumishi wake Abraham. Abraham akakaa ile nchi mpaka kazaa yule kijana wake wa kwanza. Israeli ikaanza kukua, baadaye wanaenda utumwani baada ya matukio ya njaa. Hayo yote Mungu alikuwa anangojea. Na kule Misri wakaanza kuteswa. Wakaanza kufanyaje? Kuteswa. Wakati wanateswa, Mungu anaangalia tu. Watu wanauawa, watu wanateswa, watu wananyongwa, watu wanafanya hivi. Mungu anaangalia tu. Alimwambia miaka mia ngapi? 400. Miaka 400 ni vizazi vingapi kwa leo? Vizazi 4. Kwa hiyo wengine walizaliwa Misri wakafa Misri. Wengine walikuwa Misri watoto wadogo mpaka wakafa. Kizazi cha pili wakazaliwa wakawa watoto wakakua mpaka wakawa watu wazima wakafa. Kizazi cha tatu hivyo hivyo. Waliobakia ni masalia moja moja, kwa sababu zamani watu walikuwa wanakaa miaka 200, 500, mia ngapi, si ndio sawa? Hasa wengine ndio wanakuja wanapewa historia, miaka imeenda. Ingekuwa mimi na wewe watu wangeshasahau, lakini Mungu hajasahau. Aliwaambia mpaka wale wanaowatumikisha uovu wao utakapopanda, utafikia stage fulani, ule uovu utakapofikia ile stage, basi mimi nitaenda kulihukumu hilo taifa. Mungu alimwambia nani? Abraham. Nataka nikwambie, aliwahukumu hajawahukumu wa Misri. Sasa sikiliza, unaweza ukawa umeteseka juu ya taifa la Tanzania. Tumepita siku ya pili nilikwambia tumepata uhuru mwaka 1961. Na wazazi wetu, baba zetu, viongozi wetu waliopita ambao wameandikwa kwenye historia ya nchi hii, tazama wamepigana vita, lakini wengine walikuwa kwenye utumwa, wengine walipelekwa mpaka Uarabuni, wengine walipelekwa Ulaya, wakauzwa. Kulikuwa na soko la wanadamu. Ndio maana viongozi wengine waliodai uhuru wa nchi hii, nikaeleza uhuru wa nchi ulidaiwa kwa sababu watu walikuwa watumwa. Mtu anayetaka uhuru, ukisema tumepata uhuru, maana yake umetoka kwenye utumwa. Huwezi kuwa huru kama ulikuwa sio mtumwa. Sasa tumepata uhuru wa bendera, wa sisi kujitawala, lakini nakwambia hivi, kwa kuwa ile roho haijavunjwa katika ulimwengu wa roho, sisi ni watumwa. Watumwa namna gani? Ndio maana hata kama tunatawaliana jinsi ya nchi yetu, lakini utaona watu, hata kama ukianzisha mradi, kodi sisi tunalipa, lakini utaona vitu vinaishia kwenye mifuko ya watu wachache.
Na hata ukiwakamata wale ukawaweka ndani ukawafunga jela, zile roho zinatoka zinawafuata watu wengine, zinawakamata. Tatizo ni nini? Kwa nini watu hawaaminiani? Kwa nini hawathamini vitu vya kwao? Kwa sababu anga lile mlipewa uhuru wa kibinadamu, lakini hamjapewa ule uhuru wa kiroho. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho, ile roho ambayo iliwasababisha baba zetu wakamatwe, wanafungwa na chuma mpaka wanakufa. Wengine wakifika bandarini wanaenda wanapelekwa Ulaya, wanaenda kuuzwa tena sokoni kama mifugo. Sikiliza, ilifanyika hivyo. Elewa ile nguvu ilikuwepo katika ulimwengu wa roho ya kuwakamata watu wawe watumwa. Sasa hiyo roho kama haijavunjwa, hiyo roho inawatesa Watanzania. Hata kama una mali nyingi itakutesa, maana una utumwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anachofanya, ndio maana akanitangazia, akaanza kuniambia, akaanza kunikumbusha, unakumbuka nilikwambia ni naenda kuleta mageuzi. Kwa vipi? Mwaka wa 2013 Mungu alinitokea akawa anasema, saa hiyo mwaka 2013, wakati huo miaka mitatu nyuma, miaka 4 nyuma, miaka 5 nyuma, miaka 10 nyuma, kulikuwa na watumishi manabii ambao Mungu aliwatuma. Wengine walikuwa ni manabii kutoka ndani ya Tanzania, Mungu aliwainua. Wengine walitoka nje ya nchi, wengine ni watumishi, wengine ni maaskofu, wengine ni mitume. Walitumwa. Walipokuja wakasema hivi, Mungu anaenda kuitembelea Tanzania. Wangapi wanakumbukaga? Ndio, asante. Wakatumwa, wengine walikuja Arusha, wengine walienda mikoani, wengine walikuwa Dar es Salaam, wengine walitangazwa hata kwenye redio, wengine tulinunua zile CD zao. Zamani inaitwa nini? Kaseti, kanda, si ndio? Wakatangaza hao watumishi wa Mungu we. Wakamaliza jumbe zao akaondoka. Na walioko Tanzania wakanyamazishwa. Kwa nini? Wamemaliza ujumbe wao. Wewe hujajua. Tangu Yesu anatangazwa na akina Isaya nabii kwamba mtoto atazaliwa, jina lake ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, uwezo utakuwa begani mwake, uwezo wa kifalme, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Akatangaza. Baada hapo mbingu zikanyamaza kimya mpaka alipotokea Agano Jipya. Mathayo anaandika Yohana amezaliwa kwa namna ya miujiza. Anawaambia watu, mimi nawabatiza kwa maji na mnaungama dhambi zenu, lakini yuaja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake. Akatangaza, kumbe Yesu akazaliwa. Miaka imeenda, na hii miaka imeenda, Mungu anaambia miaka imeenda, mimi sisahau neno langu. Ndio maana sijasahau neno ambalo nilimwambia mzee Abraham. Sasa nikamwambia Mungu, sasa nafanyaje? Mbona ni kweli hujasahau neno ulilomwambia Abraham? Akaniambia nchi hii wanajitahidi, watawala wanajitahidi kuleta maendeleo, lakini ile roho ya utumwa haiwapi nafasi. Kama ambavyo ilikuwa wakoloni, mabeberu, ilikuwa hawapi watumwa, hawapi nafasi watoto wangu wa Tanzania kwenye nchi yao, wanawafanya watumwa kwenye nchi yao, wanawaondoa kwenye miji yao, wanawafunga minyororo kwenye nchi yao, wanawaua hadharani. Nasema ile roho inaua uchumi. Akaniambia mwaka 2013, asema nakwenda kufanya mageuzi. Kitu cha kwanza naenda kwenye kiti cha ukuu wa nchi. Sikiliza, Mungu anajua. Ndio maana akaniambia mwaka 2013, chukua hiyo CD ya siku ya pili. Mungu ananielezea mwaka 2013 ndugu zangu. Alafu alipokuwa anaelezea alisema mageuzi hapo kwenda kuyafanya na itembelea Tanzania sasa. Saa hiyo bado miaka miwili ndio ije uchaguzi Tanzania. Akaniambia kitu nitakachokwenda kufanya, naenda kuinua kiongozi juu ya nchi. Na huyo kiongozi akanitajia jina lake. Akili zikakataa. Akasema huyu jamaa anavuruta vuruta kwenye vumbi huku barabarani, atakwenda huko Ikulu. Saa hiyo hata akili zinakataa, maana kutokana na utaratibu uliokuwepo wakati huo ni ngumu. Lakini Bwana akaniambia mimi ni Mungu mwenye enzi, niliyomtokea Abraham, niliyomtokea Musa, nitafanya yaandike mambo haya. Lakini akaniambia kwa sababu ya hali ya anga imechafuka ya utumwa, nyamaza kimya mpaka wakati wangu. Na mimi nikanyamaza.
Mungu akiniambia nyamaza, hata unibembeleza na sukari ya Kilombero, sisemi basi. Mungu akafanya alivyofanya, akaniambia mtu huyu nimemwandaa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anaweza akawa na udhaifu hapa na pale, lakini kwenye ulimwengu wa roho nimemwandaa. Mmoja wapo hatakuwa mtu wa kupendelea uso wa mtu, atakuwa si mtu wa kupendelea uso wa mtu. Atakuwa na ndani yake anakereketwa, anataka kuona kila kitu kienda sawa, anatamani aingie kila mahali, hata kama ni kufagia darasa yeye aje afagie, hakikisha liwe safi. Sijui kama unanielewa. Mungu ananiambia kipindi ya mwaka 2010 na ngapi? Na tatu. Ananiambia atakuja kuwa na wivu wa ajabu sana. Atatamani watu hawatamuelewa kwa haraka. Bwana akaniambia naleta mageuzi, napitia kwake, maana ndio mwenye sauti ya mwisho, mwenye nchi ndio mkuu wa nchi. Anasema nisipofanya hivi hakuna uwezo wangu kupita kwenye nchi. Na akasema la pili, nitamtumia yeye kwenye mamlaka ya juu, ndipo malango ya utukufu wangu yatapita kuja kupigana na ile roho ya utumwa iliyowakandamiza wa Tanzania. Akaniambia yaandike maneno haya, alafu nyamaze kimya mpaka wakati wake. Na mimi nikayaandika. Nikawa namwambia, unakuja kupitaje Bwana ili roho uje uipige ya utumwa, utumwa wa kiroho ambao unasababisha hata watu wasio waaminifu. Hata kanisani watu wameacha kuwa waaminifu. Mtu ana mke wake, anamwona mdada yuko hapo, yeye anataka awe wa kwake. Roho ya utumwa tu. Mdada anaimba kwaya vizuri, wewe ukimwangalia unakuta damu yako inasisimuka cha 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 cha. Unataka wa kwako tu. Wewe ni mzee fisi. Unataka tu. Unataka tu. Bwana anasema hii ni roho ya utumwa. Roho ya utumwa. Wanaweza ukawaua watu, ukawafanya nini, lakini ile roho kama itashughulikiwa itawatesa. Bwana akaniambia hivi, ulipofika wakati wa juzi, akaniambia siku ya pili utatangaza juu ya kuachiliwa Tanzania. Inapoachiliwa Tanzania maanake inaachiliwa wa Tanzania. Wanapoachiliwa wa Tanzania, Mungu anasema sina waachilia tu, utakapotangaza mimi nitapigana vita. Unajua, ngoja, Musa Mungu alimuinua kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 wakati anapigana na Waamori, Mungu akamwambia we panda mlimani, mwache Joshua na jeshi lake wakapigana vita. Lakini wakienda kule mlimani, panda juu, ukifika pale mlimani ita wazee kadhaa wakuzunguke, alafu ukiona unachoka we kaa kwenye jiwe, alafu wakae wakutegemeze mikono. Wakati unategemeza mikono, Israeli itakuwa inashinda. Ukilegeza mikono, Israeli itakuwa inashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia kazi ninayokupa utaitangaza ile roho, na utakapokuwa naomba ile roho itavunjika, na itakapokuwa inavunjika mimi napigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaona unanena kibinadamu hapa na nitakutumia kwa utukufu wangu, lakini wakati unanena Mungu anaambia wewe hujajua, nusu saa ni kama ambavyo nchi nzima karibu nusu ya dunia mimi nitapigana vita nusu saa. Anasema wakati unanena nusu saa, dunia yote mimi naweza kupigana shida na nikawashindia watoto wangu. Maana nilikuwa najiuliza, nikamwambia watu wanaweza wakaja wachache kwenye ule mkutano, alafu nanipa ujumbe mzito namna hii, alafu nitangaze mambo haya, itakuwaje? Ananiambia mimi sasa unawatangazia ili waelewe. Wanapoelewa fahamu zao zilizofungwa na wafungua, ninapowafungua ulimwengu wa roho unapigana vita, zile roho za utumwa zinaondoka. Zinapoondoka ghafla ufalme wa adui unaondoka, na wale waliokuwa wanatumiwa na adui na waanika wazi, na wale waliokamatwa na maadui na waachilia wanakuwa huru. Ndio maana mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yakifunuliwa na kuambia hawana bahati. Wanaweza wakamtafuta Sumbe, watahangamika bure, wataharibikiwa bure. Wanaomtafuta kiongozi ama uongozi ulioko kwenye madaraka wanajitaabisha bure. Afadhali wangesema hivi, maadamu Mungu mwenyewe amefanya, sisi tunakubali, lakini sasa tufanyeje Bwana? Ungeona wangestawishwa. Ndio maana siku ile ya pili napokuambia, nikamwambia mimi sio mwanasiasa na tu sitakaa niwe mwanasiasa. Mimi nimeitwa na Mungu. Mimi ni wakili wa Mungu. Hutaniona na hiyo kitu. Kwa nini?
Wito wangu na mipaka yake. Mimi nimeitiwa kwa ajili ya roho za wanadamu. Madhabahu. Madhabahu ni kitu cha ajabu sana. Ukishatengwa na Mungu, Mungu hataki upendeleo. Amina. Kwa nini? Kwa sababu watakuja waliolaaniwa. Wewe ni madhabahu. Mungu anakuruhusu asema waombee rehema. Lakini kama uko kwenye mrengo fulani, utawaombea wapi rehema? Utaharibu madhabahu. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana nataka kuambia hivi, jana nikawa naongea juu ya roho ambazo watu, ile roho inachukua ufahamu wa mtu. Inapochukua ufahamu wa mtu, unaachwa wewe kuwa mtumwa. Unapokuwa mtumwa, haikuachi hivi hivi. Inakuachia ama magonjwa, ama mikosi, ama mambo magumu unaohangaika nayo hayaishi. Kama ni madeni, unahamisha deni, baada hapo nafikiri ndio utapata faida, ndio unaangukia pabaya zaidi. Zote ni roho za utumwa katika ulimwengu wa roho. Wewe unaangaliana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana alipoongea na Abrahamu, yalitokea hajatokea wana wa Mungu? Yatokea. Akamwambia watatoka kwenye hilo taifa baada ya kuwahukumu, watatoka na mali nyingi. Angalia, Musa anaongozwa na Mungu. Wakati wanapewa kibali, anawaambia hivi, sikilizeni, kila Mwisraeli kesho tunaondoka. Lakini kuanzia leo ingieni kwa kila Misri. Chochote unachotaka we mwambie nipe, atakupa. Walipewa hajapewa? Ilikuwa ni maneno ya Mungu kwa Abraham. Musa anakuja kuyarudia ili neno la Mungu lionekane ni amina na kweli. Sema amina. Sema amina Bwana. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, jambo la msingi sana. Shetani alifunga watu mpaka fahamu. Ilipokuja kwenye uwanja watu wamefungwa katika anga, yamekaa, yamekubaliana maagano mpaka hata ireli. Mungu anaambia hata ireli waliojenga baba zetu wengine waliumizwa kwenye ireli. Mungu anaelewa A to Z. Anasema hiyo roho iliyowaumiza ilipata uhalali ya kuwa watumwa. Bwana anambia unapokanyaga hapo, kwa sababu umebeba ujumbe wangu, mimi nimeshuka. Ile unaponena nimeipiga ile roho, imeondoka. Hakuna utumwa tena kwenye hiyo reli. Hakuna. Sema amina. Sema amina. Ningeongea kila kitu, lakini lazima niwe na kiasi jinsi Mungu anavyoniongoza ndani yangu. Utumwa. Ukiwa mtumwa umejenga ile reli, matumizi yake yakatumiwa kwa muda, kwa kuwa ni roho ya utumwa ikageuza matumizi, huoni faida yake tena mpaka ufalme uje upigane vita. Unapopigana ndipo utaona kazi hizi zitakuwa sasa zina kibali kwa Mungu, zitafanya kazi, hazitakaa zipinduliwe tena, na watu wanaona faida yake. Sema amina. Sema amina. Ngoja niongeze kitu hichi. Ukisoma Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 na 31 inaonyesha jinsi ambavyo shetani akishakamata wana wa Mungu, angalia hayo niliyoyasema, anaondoa ufahamu, anakuachia mikosi, anakuachia balaa, anaachia laana, anaachia tabia ambazo hata serikali hata wataalamu wanashindwa kutibu. Soma uone. Hawezi kumtesa mwanadamu kabla hajamnyang'anya kitu kinachoitwa ufahamu. Na ule ufahamu nilikuambia tangu siku ya juzi, ufahamu ni mali ya Mungu, anauleta kwa mwanadamu. Unakaa wapi? Unakaa rohoni, sawa sawa na Wakolosai 1 mstari wa 9. Ufahamu unakaa rohoni. Ni mali ya Mungu, anaileta kwa ajili ya faida ya mwanadamu. Ngoja nikwambie wakati tunaenda kusoma hiyo. Ngoja nikwambie, Mungu habahatishi mambo. Alipomuumba mwanadamu akasema ikawa jema, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Alipomuumba mwanadamu akamkamilisha, akamwambia nenda ukatawale, akambariki, ukamiliki na kutawala. Alikamilisha kila kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kila mwanadamu anayezaliwa, Mungu amemwachilia kitu kinachoitwa ufahamu wake ndani yake. Pa.
Na ufahamu wa Mungu haufanani na huyu. Ndio maana angalia, kama vile tunavyozaliwa, watu wameanza kufa miaka mingi na wanaozaliwa miaka mingi, si ni sawa? Lakini angaliani, sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni Waafrika, sisi wote ni weusi kwa namna moja au nyingine, lakini angalia mwenzako, hamfanani. Lakini ana macho haya mawili kama ya Sumbe, ana masikio, ana pua mbili, ana nywele nyeusi, ana mdomo. Lakini ukiangalia hata paji la uso wake inafanana fanana, lakini kwa kweli haifanani. Si ni sawa? Unaweza kusema anaweza akafa mtu fulani, akifa unafikiri labda anazaliwa anafanana kama yule aliyekufa. Hamna, anazaliwa mwingine. Huyu aliyekufaga ameshaendaga, hutaona sura yake, analetwa mwingine. Ndio utaona utajiri wa Mungu wa ajabu sana. Hata sauti unaweza kusema inafanana fanana, lakini kwa kweli hazifanani. Sema amina Bwana. Sema amina Bwana. Kitabu cha Warumi. Kwa hiyo Mungu anapomuumba mtu anamwekea na uungu wake ufahamu, ili mwanadamu asije akateseka. Ndio maana mwingine anasomea udaktari, lakini mwingine anasomea ualimu, mwingine anasomea mambo ya ndege, mwingine anasomea mambo ya biashara. Hata ukimlazimisha mimi nasomea hii, hata ufanye anasema mimi hapa. Ufahamu wa Mungu kirudi, Mungu ni tajiri wa ajabu sana. Sasa shetani anaiba ufahamu, alafu anawacha watu kama watumwa. Ngoja tusome neno. Warumi ngapi? Warumi 1 mstari wa 28 31. Shetani akishamharibu mtu ufahamu, angalia haya ndiyo matokeo. Biblia inaandika nasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Umeona maneno? Sio katika roho zao. Mungu ni roho. Lakini kuna kitu kinaitwa ufahamu anayemwekea mwanadamu. Hapa anasema hivi, kama walivyofanyaje? Hapa anaeleza matokeo ya watu walioharibiwa fahamu zao huwa wanafanyaje. Anasema kama walivyokataa kuwa na nini, ndugu zangu, na Mungu katika fahamu zao. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Angalia mstari wa 31. Wasio na ufahamu. Umeona eh? Maana yake mwanadamu aliumbiwa huyu awe na nini? Na ufahamu. Na juzi nikamwambia ufahamu unaoongelewa ni ufahamu wa rohoni, sio ufahamu wa masomo ya darasani. Sawa sawa na Wakolosai 1 mstari wa 7. Asema mjazo na maarifa yote na ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Kwa shetani anachodili, anadili na ufahamu, kwenda kuiba ufahamu wa Mungu ndani ya moyo wako. Wasomaji wa Biblia wanaelewa, wanajua mfano wa mpanzi. Mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Kwenye tafsiri ya yule mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu, wengine wakapandwa karibu na njia, wengine pembeni sijui ya miba, wengine kwenye udongo mzuri. Kwenye tafsiri ya mfano wa mpanzi, Yesu mwenyewe anapambanua, anasema yule ndege huja kwenye moyo naye akalinyakua neno moyoni. Ndege ni roho, ndege ni asili ya shetani. Ni sawa si sawa? Lakini angalia, anapita straight kwenda paka kwenye moyo kunyakua neno. Sasa kama ananyakua neno lililopandwa kwenye moyo, anaacha kunyakua ufahamu uliopandwa kwenye moyo. Sema amina. Waizi wote wanaokwenda miaka ya nyuma wanaingia. Asante Mungu amefanya watu wa serikali ama watu wa jeshi wanalinda mabenki yetu vizuri na nyumba mbalimbali. Zamani majambazi wanaingia kwenye benki, wanaenda kuiba fedha, wanaua watu, wanachukua nini jamani? Kwa nini wasivamie benki waibe jengo la benki? Umeelewa kitu nimesema? Kwa sababu anajua wao hawataki jengo la benki, wao wanataka zile fedha zilizo ndani ya benki. Ndio kitu cha thamani kwao. Shetani wewe anakuibia ufahamu wa ndani. Akishakuibia ufahamu wa ndani, wewe tembea jengo halina shida, kaa, nenda kanisani, nenda huko. Maana yake kile Kile ambacho kinakurimoti, kinakuongoza, ambao utajua hofu ya Mungu, uongozi wa Mungu, kikishaondolewa basi ndege itayumba, inakosa controller, inakosa mwelekeo. Kwa hiyo ndio maana unaenda kunyweshwa vitu vya kunyweshwa, maana hujui huku ni sawa, huku ni sawa, huku ni sawa. Na kutangazia vimefunuliwa hivi, ufahamu wako narudi na uwe juu katika jina la Yesu. Anasema wasio na ufahamu. Sasa angalia 31 anaposema wasio na ufahamu, waangalie ni watu wa namna gani. Soma hapo. Waliovurugwa ufahamu, hata wabembeleza usiku na mchana, hata kama ni wa ukoo wako. Mfano biashara, kampuni, nasema hii tunaunda ni ya ukoo wetu. Sisi ni ukoo. Sisi ni ndugu wa karibu. Sisi hatutasalitiana maana tumetoka mkoa moja. Sikiliza, kama wameibiwa ufahamu na kuambia hivi, ndio mtapigana mateke mchana stendi. Mtashikamana kama ufahamu wa Mungu uko ndani yenu. Angalia watu wasio na ufahamu walioibiwa na shetani, angalia matokeo yake. Wasio na ufahamu 31, si sawa eh? Wenye kuvunja maagano. Umenielewa? Ukiharibiwa ufahamu wa kiroho, hata kama ulikuwa ni mzuri kama sukari, mtageukana. Wenye kuvunja nini ndugu zangu? Wasiopenda jamaa zao. Ndio maana unaona leo, hata juzi Mungu alikuwa ananiongoza, watu wanainuka familia wanakatana. Alafu wewe unahangaika na wale ndugu. Alafu nakimbia unaenda huko na huko, unaenda kudanganywa. Badala kukaa na Mungu. Anasema nitafuteni maadamu mnapatikana. Mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Wewe unaenda kuchukua chumvi. Anasema ndugu yangu alionilea kwa huyu. Usiku wa manane unaondoka, anasema na hii chumvi, haya mafuta yamenointiwa. Mungu anasema umeanza mizimu. Nilisema usiabudu kitu kingine chini ya jua. Jua hili ambalo linatupa mwanga, hata ukilima jua lisipowaka mimea haikui. Mungu anasema usiliabudu. Wewe litumia lakini usiliabudu. Unaenda na chumvi. Shh, shh. Mungu anaambia roho za kiganga. Na kwa sababu umeibiwa fahamu, hunielewi. Unaona kama mimi na vita na watu fulani. Mimi na vita na shetani. Mimi na vita na nani? Nampiga huko, alafu kama ni Mungu tutaona kama utaendelea. I tell you. Utaona. Kwa sababu napiga kwenye ulimwengu wa roho kwa maongozi ya Mungu, alafu utaona kama itadumu. Maana ile inayowatia nguvu inayowaongoza inatawanyikwa. Kwa nini? Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yakishafunuliwa yanaharibiwa. Watoto wa Mungu wanaijua kweli na hiyo kweli inawaweka. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Mtu akivurugwa ufahamu, ndio maana unaweza ukafanyiwa kitu cha ajabu. Wewe hujaona wasomi anaenda kwenye kibanda cha mganga, alafu anaenda kupewa madawa, anakuja kuweka kwenye nyumba yake, nyumba nzuri ya block, ambao ukifika mtu hakuna kuambia, hakuna mtu atakwambia vua viatu, maana taili zinang'aa, tarazo imewekwa. Hakuna mtu atakwambia vua viatu, unaona wewe mwenyewe. Mtu anakuambia tu karibu, karibu, karibuni, karibuni. Asante, karibu. Hata kama mwenye nyumba ameingia na viatu, wewe ukiangalia unajicheka sema, hapa si stahili, unayavua. Ambia mbona amevua? Napumzisha miguu. Mwenye nyumba anasema, hii ni heshima, uone kwamba hii ni heshima. Ni sawa sio sawa wanaume? Sasa watu ambao Mungu amewaweka namna hiyo wanapata matatizo kidogo. Saa nyingine matatizo yanaachiliwa ili lengo sisi wanadamu tumtafute Mungu wa kweli. Basi Mungu wetu hana njia yote, anatutafuta tumtafute yeye. Ana wivu na sisi. Yeye ndio amekufa kwa ajili yetu. Hakuna mchungaji aliyekufa kwa ajili ya wanadamu. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo matatizo, changamoto ambayo inapatikana saa nyingine, lengo la Mungu umtafute yeye, usipotee. Sasa unaona shetani kwa sababu fahamu za watu zimevurugwa, unaondoka, anaondoka. Anaenda wapi? Anataja anakokwenda. Mimi sitaji mahali, maana kila eneo ni la Mungu.
Anataja wapi? Huko. Huko. We, huko, huko tamkuta nini? Huyo huyo. Mtaalamu. Unaenda kwa mtaalamu. Yuko vichakani. Anafika. Ukifika hapo unakuta kangozi. Unakalishwa hapo. Unafanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Alafu mtu na uzima wako na akili yako unapewa maji, unapewa sijui nini, unapewa vihirizi, unaacha hela. Unaacha nini? Kwa mganga unatoka bure. Mnajua si mliendaga. Sio mbaya, si ndio tunajifunza. Unatoka bure hapo. Si ndio? Sasa Mungu akasema hivi. Sasa unaenda hapo. Unaenda kwa mganga, unaenda kukandwa na chale na pesa unaacha, unapewa mapepo, unapewa maji. Mungu akasema, Mungu wangu, nini mtoto wangu anafanyiwa haya? Hakuona siku zote nimemsaidia, si angenitafuta mimi kwa bidii. Akasema, agent anakuja anambia mambo mengine hayawezekani hivi hivi ndugu yangu. Unafikiri hivi hivi? Ala, hii dunia bwana. Unafikiri hivi hivi? Hakuelekezi kwa Yesu hivi hivi. Unaenda kwa mganga unakaa kwenye kangozi, mtu ambaye wewe nyumbani kwako una friji, unapata ya baridi na ya moto, una maji ya Kilimanjaro sijui na ya Burundi yapo, lakini unaenda kwa huyo jamaa anakwambia leta kuku, anakuchinjia hapo hapo mbele. No. Leta mbuzi, leta na hela, unaacha. Unaondoka na masharti ya vitu vya ajabu. Ni sawa si sawa? Hata soda hakupi. Wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji ukuta kuna soda. Umeona hata kuna kasoda? Swali la pili, umeona hata ana kakochi kama nyumbani kwako? Kakochi tu. Kama yeye anatajirisha watu, si angeweka makochi? Si angeweka vitu vya maana? Si angekuwa juu? Hayo yote tumefungwa nini? Watu walioharibiwa fahamu, angalia matokeo. Wenye kuvunja magano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendayo hayo wastahili mauti, watendayo hayo wala si hivyo tu, bali wanaokubaliana nao wayatendayo. Hawashtuki. Sasa ngoja nikwambie, shetani akafomu jambo katika ulimwengu wa roho. Akaona waganga ni kama wanapitwa pitwa na wakati, maana watu wamesoma, unafahamu mkubwa, maendeleo. Sasa kwenda hivi hivi. Sasa shetani akageuza. Biblia inanifundisha inasema hivi, shetani hujigeuza kuwa malaika wa, anasema vivyo hivyo na watumishi wake. Ala, hivyo hivyo na watumishi. Kumbe shetani ana watumishi wake. Utawajuaje? Kwa mganga unakwenda unapenda na mbuzi na ng'ombe na kila kitu. Badala akusaidie ndio uje ulipe, yeye anataka umlipe kwanza, muachane. Upone usipone, muachane. Sawa? Sasa anasema hivi, huku naye kwenye Ukristo unalipa. Kristo naye naona unalipa. Anaondoa watu ufahamu, anakuuzia vitu. Biblia inanifundisha nasema hivi, kama ni kipawa, kama ni huduma, kama ni karama, mmepewa ni mimi au ni Mungu? Mmepewa nini? Toeni. Au ijaambiwa hivyo? Kwa hiyo kama ni huduma toa. Sasa ni nani anayepingana na kweli ya Mungu? Ni huyu unayekwenda na kuambia nunua hii, nunua na hii, hii imeombewa, hii imepakwa mafuta, hii imekamatwa na mhubiri mkubwa wa ulimwengu, hii nunua gharama hii. Swali, wanaendana na Biblia ama hawaendani na Biblia? Swali, haujajua kwamba ndiyo roho ya kiganga imerudi kwa namna nyingine kulihadaa kanisa? Maana Mungu ameweka sheria hivi, shetani yeye ameweka hivi, anataka ukienda utoe vitu ndio akupe. Si sawa? Ndio akupe, sawa? Ehe. Mungu naye ameweka sheria hivi, asema wanangu watateswa huko, wakija nimewapa bure vipawa na karama na huduma Na maombezi wapeni. Alafu sio hivyo tu, alafu anawaambia hivi, wakishapona watakuja wenyewe kushukuru. Wanakuja kunishukuru mimi. Ni sawa unakosea? Kama nakosea, naomba tafadhali inua mkono wako. Mungu anataka ukishapona urudi ukafanyaje? Ukashukuru. Mara nyingine aliwaambia hivi wale wakoma, wale walio asema hawakuponywa 10. Ku wapi kenda? Mbona amerudi moja kushukuru? Alafu anawaambia nendeni mkamshukuru Mungu. Unapokuja ngoja mtu aliyetendewa mambo makubwa, Mungu ni wa staili Bwana. Amemponya mtu, amemfungua mtu, amemtoa kwenye mauti. Utaona anakuja sio peke yake tena, anakuja na kafamilia kake. Wanaserebuka wanakuja. Helelelele. Nimepona baba. Mungu ameniponya baba. Mungu ameniinua. Saa hiyo anakuambia hivi, sadaka yangu hiyo hapo. Analeta lisadaka liburungutu hilo kuliko ile ambayo ungemuuzia 2000. Si uwe na akili. Kwa Yesu kunalipa, lakini kwa utaratibu, kwa uongozi wake. Ndio maana Petro aliuliza, sisi tumeacha kila kitu, hata mama mkwe wangu yuko nyumbani ananitegemea, tutapata nini? Akaambia mkifuata vizuri mtapokea mara 100 hapa duniani, kisha ufalme wa Mungu. Shida ya watu hawataki kwenda dade na Mungu, wanataka shortcut. Sikiliza, mtu yeyote anayeuza kipawa kwa jina la Yesu Kristo atanyamaza kimya, na watu watajua, anga litajua. Wao wanafikiri na wanawapata watu kwa sababu watu hawasomi Biblia, wanawaumiza watu sana. Mungu akikupa kipawa utawatambua watumishi wa Mungu kwa namna hiyo. Wanakuombea, unawaombea. Ndio maana unakesha kwa ajili ya roho ya mtu. Maana wao wametengwa, wewe huendi kazini. Watumishi wengi wametengwa na Mungu, hawaendi kazini. Wao wanatakiwa kazi yao ni Mungu. Wana wa Mungu wanaenda makazini, unawaombea, njia zinafunguka, hatua zao zinaenda. Wakija hapa wanarukaruka, Mungu anasema nao, alafu wanafanya kwa uaminifu. Sasa sikiliza, mtu ameponywa labda kansa, mtu ameponya aliyekuwa amepoza, mtu ameponywa na mauti. Wewe unafikia anapokuja kumshukuru huyo Mungu, anakuja kumshukuru kigagarigagari. Anakuja kimaanisha. Hata ukimzuia, anatembea na ng'ombe wake, anakuja pole pole. Pole pole. Sema amina kama unanielewa. Na Mungu mbinguni anatikisa kichwa, asema sawa mwanangu, atoaye dhabihu za kunishukuru ndiye anayenitukuza, nitamuonyesha wokovu wa Bwana. Sema amina kama unanielewa. Woo! Sema amina kama unanielewa. Wanakuja wana wa Mungu wametendewa. Saa hiyo Mungu anakupima. Saa hiyo kama mtumishi wa kweli, inapoletwa hiyo sadaka, Mungu anasema hapana, sitaki kukuzoesha sadaka. Ile unaipokea tu pap, Mungu anamwambia unaona mjane yuko pale. Namuona yatima. Siku nyingine namwambia Mungu, na wewe naye huo unaangaliaga. Unaona hapa ilikuwa na mapungufu haya. Mungu anasema peleka pale. Nikamwambia hilo Mungu, mimi umeniweka kutii, nachukua yote huyo huyo napeleka. Wale watu wanalia, Baba Mungu asante, nakushukuru Baba. Mimi huku nasema nyie mngejua na mimi nilikuwa nazihitaji, lakini nimekamatwa. Ala. Wewe hujui, na sisi ni wanadamu eti. Tuna mapungufu 40,000. Na? Lakini mbingu inataka utembee na yeye. Wacha ujanja ujanja wako. Sema amina kama unanielewa. Naacha ujanja. Kwa Mungu hakuna ujanja. Utafanya siku mbili tatu utanaswa tu. Na Mungu akiondoka na kuambia hivi, hata wachawi na mazimu wanakuja hilo hilo hilo. Kabla hatujakupiga na ugonjwa hilo. Tukushughulikia, anasema kwa jina la Yesu, anasema nenda muulize Samsoni aliposema kwa jina la Mungu wake kama aliweza, tulimkamata na wewe tumekukamata. Sitaki kukamatwa na shetani. Sema amina kama unanielewa. Sikiliza bwana, utajiri na heshima naam viko kwangu. Mungu anasema. Elewa hiyo kitu. Shida ya watu wanatakaga kurukia haraka.
Watumishi wa Mungu, nataka niwaambie msiige roho za kiganga za watendakazi wa shetani. Yuko Mungu really. Yuko Mungu wazi. Wewe leo siku kucha ukisimama, usimame na Roho Mtakatifu, uwafundishe watu kile ambacho Mungu amekupa kabisa. Alafu tamuona Mungu anazungumzaga na roho za watu. Wewe fundisha waache, wala usiwafuate fuate. Alafu saa Mungu akikwambia kwenye ulimwengu wa roho, nimekuhakikisha. Mungu huwa anakuhakikisha Bwana. Kama watu wanaitwa wanaenda kufanyiwa interview, hata watumishi wanafanyiwa interview Bwana. Asikiae na afahamu. Sema amina. Hallelujah. Mungu anafanyia watumishi wake interview Bwana. Kwa hiyo anakuja, amuombea, napata kiasi fulani. Mungu anaambia wewe, siku moja tumefanya maombi, tumemwombea mtu mmoja hapa mkoani hapa, siwezi kusema. Mungu akamponya. Mungu alipomponya wakafurahi. Hii, wakaniambia sasa tukwambie tuna nyumba yetu hapo mjini. Nini nyumba? Saa hiyo mimi nakaa kwenye kachumba haka. Muulizeni mama yuko hapo. Nakaa chumba hichi. Akasema maadamu Mungu amefanya haya, walikuwa wanaatendi hospitali ya KCMC zaidi ya miaka 3. Mambo yameharibika. Wako hapa mkoani hapa. Nikamlilia Mungu, Mungu akasema nitawaponya. Nikawaombea, Mungu akawaponya. Walipopona, hey, wakaja. Wamesema tumesikia, sijui tumpe Mungu nini. Nikamwambia, mshukuruni tu. Rohoni huku nasema Mungu siruhusu naye waguswe huku. Shida ni mbaya wewe. Shetani anakufuata pale. Watu wengi wamekoseshwa hivyo. Unapoinuliwa na watu ukiwatendea mema, ogopa, wakimbie. Watu wana nia nzuri, lakini mbingu inakubali. Tatizo ndio liko hapo. Tatizo watu wanaweza kukupa kila kitu, lakini mbingu inakubali, ndio saa ya kupokea. Kamuuliza yule mtumishi wa Elisha. Yeye alifikiri saa ya kupokea ndio hiyo, akakimbia kudanganya watu akapokea. Alipokuja kujitokeza kwa bwanake, akamwambia, ulikuwa wapi Gehazi? Nilikuwa hapa hapa, nilikuwa nafagia fagia hapa nje. Akamwambia, roho yangu haikwenda na roho yako. Huu ndio wakati wa kupokea vitu ambavyo Mungu anafanya. Kimeumana. Anasema, unajua na wewe Bwana na Mungu wako nilikuwa na shida. Akasema ukoma wa Naamani. Watumishi wengi wanapata laana kwenye madhabahu ya Mungu. Watumishi wengi wanapata baraka kwenye madhabahu ya Mungu. Sasa uchague, uende na mbingu ama uende na wale wa jamaa. Ngoja nivae viatu. Nimo. Nipo. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wameelewa kitu nasema? Kwa hiyo siku moja kwa tumemwombea huyo mtu akaja na furaha. Mara ya kwanza huyo kichi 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 kichi. Afika. Akashuhudia walivyotendewa mambo makubwa. Usiku Mungu akaniambia nakuletea bahasha hii. Nikaona bahasha ya rangi ya blue. Blue bahari kubwa namna hii. Nikaona huko ndani kama kuna hela. Kama hela iko. Nikaona vile hivyo mtu yule akaja. Asubuhi anasema nimekuja baba. Uko mchungaji? Nikamwambia nipo. Niko na chumba na sebule napangisha. Lazima watu wajue historia yako umetolewa wapi. Wacha kusema oh mimi nilikuwa sijui wa Kakonko, sijui nilikuwa wa Pwani. Lazima wajue umetokea wapi. Mungu yupo. Akaleta, akaacha dereva wake pale, yeye akaja na mke wake, wakasema baba, nini? Sisi tumesikia tukuletee. Akamwambia, pelekeni madhabahuni. Hii bahasha madhabahuni. Na mimi naogopa kukosea. Anasema, tuliambiwa kabisa tulete kwako. Kweli eh? Mama naye akaniambia, si uliniambia bahasha italetwa? Si ndio hii?
Nikamwambia mama, mbona ni kama kweli. Nikachangamka, nasema sawa sawa, pigeni magoti niwaombee. Sasa kwa sababu ilikuwa nina shida, usiniulize niliwaombea maombi gani, kwa sababu nao ni waheshimiwa, watu wakubwa. Mimi nilichokuja kushtukia nikasema baba amen. Nikamwambia nendeni. Unapotolewa chini kuna gharama. Na watu wanatolewa chini alafu baadaye wanamwacha Yesu. Sijui wana shida gani. Kwa hiyo nikasema amen, wao wakafurahi. Mimi sikumbukage niliombaga nini. Kwa hiyo nikawatoa na mama, wanaenda kwa dereva wao hapo wa gari ya serikali, wakaingia huko. Hao wakaondoka. Ile wanaondoka, sisi na mama tunakimbia chumbani. Hebu fungua, fungua, fungua hii hela. Fungua. Fanya hii. Nikakuta noti nyingi, hela nyingi. Mama akaniambia sasa, si unajua ilikuwa 1, 2, 3. Na sisi Mungu akitusaidia hivi tufanye. Nikamwambia sawa. Jioni tunaomba, tunakaa mbele za Mungu tunaomba. Nikasikia nilikuambia ukamjengee mama yako nyumba, chukua hela yote baada ya kutoa fungu la 10, kajenge nyumba ya mama yako kijijini. Nikamwambia mama, mpango umeharibika. Fa Yesu makofi kama huko mahali hapo. Kamwambia mama, mpango umeharibika. Mungu anakuambia wewe ni gharama yako kutii ama ukaacha, ni hasara yako. Mama akaniambia tukubali kutii. Tukatoa fungu la 10, tukapeleka mahali Mungu anatuelekeza. Tukachukua hizo zingine, tukanunua kila kitu kule mjini, tukapeleka kijijini. Nyumba ya mama yangu ikajengwa mpaka mwisho, hela ikaisha. Ilipomalizika, wakati Mungu ananiambia kaa siku 2 niseme na wewe. Ninaomba, naomba. Mungu anakuja kuniambia nimependezwa na wewe na kufungulia njia na wewe ununue kiwanja chako. Nikamwambia sio, ningeniambia tu taratibu mpaka nifunge. Kwani mpaka ufunge? Mungu ananiambia na kuondolea roho ya asili. Usije kuona ni nguvu zako. Ili anapotokea mwingine ambaye hana, usije kuona we ni bora kuliko. Nikamwambia afadhali kama umenifundisha namna hii, nikaandika nikanyamaza. Baada ya muda Mungu akafungua kamlango na mimi nikanunua ka kiwanja changu na mamsapu wangu tukajenga. Hata kabla hatujaweka vioo tukaweka masandarusi tukaingia huko. Muujiza ukaanza. Haleluya. Maana yule mtu alikuja kurudi akasema mimi namshukuru Mungu sana, yuko hapa mjini, akatupa na nyumba. Akasema na gari hii mtakuwa mnaweka mafuta mnaenda. Saa hiyo mimi nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kama bulicheka, nimefurahi. Wewe si unajua saa ya baraka watu hawaombagi. Ukiletewa tu, hata umeletewa na jini wasema ni Bwana. Hata umeletewa na kuzimu ni Bwana. Unashikwa huko huko, ni Bwana. Watu wengi wamenaswa huko, watumishi wazuri wameharibiwa huko. Wao wakiona kila kitu kiletewa, he, ni Bwana, wacha nikubariki. Ndio maana wachawi wanapata nguvu makanisani. Kwani? Kwa sababu wanaombewa na watumishi wenye mafuta. Karababa shakara. Ameletewa gunia la mchele. Karabararara, rararara, mbariki baba, mbariki. Kumbe amekuja kuhongwa. Unapombariki maana yake umemfunika uovu wake. Atakaa atamaliza kondoo, hatajulikana haraka. Kwa sababu wewe umemfadhili. Aliyemfadhili ni mti wa mafuta. Mungu atusaidie. Kwa yule mwana alipokuja mimi nimefurahi, namwambia mama tukaishi mjini. Tukaishi mjini. Na gari tunapewa na mafuta tunawekewa. Tunapewa gari, naambiwa hilo tumewapa hilo kwa ajili tu siku ya ibada mnaenda nao. Hatujawapa kabisa liwe mali yenu, lakini mnaenda mnarudi. Na nyumba hii hapa wakatupa ile 70 quarters hizi za pembeni. Wakatuandikishia. Mungu akaona mimi simuulizi, siombi. Alichofanya akamtuma bibi kizee mmoja. Akaja polepole. Asubuhi anagonga mlango. Nini mama? Nilikuwa na neno tu niongee na nyinyi.
Asubuhi hii, mwanangu, mwangalia macho yamevimba. Nikasema kuna nini? Bibi watu akaja akaeleza, akaniambia wanangu, Mungu ameniambia kuna kitu mmepewa huko mjini. Anasema hicho kipimo mkishinde, sio yeye. Mkienda huko yeye atawaacha. Kaambia unaharibu muujiza tena. Sema amina kama unanielewa. Ukikubali, saa ingine utapita kama vile mateso, kama ni shida, kama vile Mungu hataki ufanikiwe, kumbe anahangaika na roho yako. Ili roho yako isiangalie vitu, iangalie wito wako liitiwa nini. Uangalie roho za watu, Mungu anawaza nini. Baada ya kukubali ndani yako katengenezwa ukafaa, Mungu anakupaka mafuta. Hata ukipewa pesa huoni ni shida, hata ukiwepa magari huoni ni shida. Shida yako nini? Unaangalia wito wako umepewa nini. Kutoka hapo utakaposhinda hilo, ndio Mungu asema fedha na dhahabu naam nakupa. Unaona zinakuja. Nakuja. Nakuja. Maana hutaharibu roho ya mtu, hautajiinua, hautatukana dini ya mtu mwingine. Hata kama hawajui kama wewe, utawaombea neema, maana hujui mpango wa Mungu juu yao. Sema amina kama unanielewa Bwana. Lakini kama hujafikishwa mahali hapo, utaona tu wewe ukisimama unaongea dini ya watu wengine, wewe huelewi unakokwenda. Walioibiwa ufahamu, matokeo yake ni kama hayo ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza 31. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu Mungu ameyafunua mambo haya, nataka nikutangazie kila mmoja kuanzia siku ile ya pili, ya tatu, ya nne, na leo, niliyekugusa ama sijakugusa, lakini umesikia maneno, hata kama ilikuwa mauti na kunyemelea, hata kama ulikuwa kuna nini kwenye anga lako, nataka nikwambie hivi, wewe ni mtu wa kutoka tu. Wewe ni mtu wa nini? Toka tu, ili uwe shahidi, ili uwe shahidi. Ndio maana watu wengi wamevurugwa. Hata ukiibiwa ufahamu huwezi kumjua Mungu. Wewe nenda kasome hata kitabu cha Methali sura ya pili. Bila ufahamu wa Mungu huwezi kumjua Mungu. Mungu ambaye anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Ndio huu. Uko wapi? Ndio huu. Wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyefanyaje? Uliomtuma. Uzima wa milele ndio wakujue, manake wakuelewe, wakufahamu. Ukiibiwa ufahamu, utamtaja Mungu, huwezi kumuona. Umeelewa? Utamtafuta kwenye maandiko, humpati. Siku moja Yesu anawaambia, mnachunguza maandiko mnafikiri yana uzima, mpaka Roho wa Mungu ayalete fresh kutoka kwenye kiti cha enzi, ndio yanaleta uzima. Asikiaye na fahamu. Sema amina kama unanielewa. Hata shetani anatumiaga maandiko. Si Yesu aliongea na shetani? Hajatumia maandiko ya Biblia hii? Sasa haleluya. Haleluya. Ndio maana sura ya Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 26 asema warudishiwe fahamu zao tena. Maanake ziliharibiwa, ziliondolewa. Mungu asema sasa kwa kuwa wamenisikiliza, sasa kwa kuwa anga la Tanzania limefunguliwa, warudishiwe fahamu zao tena, ambao walitumikishwa na ibilisi, sio na Mungu, na ibilisi. Tusome huo mstari wa mwisho. Some wa mstari wa mwisho, naomba tukaombe. Naamini kuna hatua Mungu amekusaidia kuelewa. Amina. Ndiyo, Mungu wetu ni mwema sana. Timotheo wa pili, ndugu zangu, Timotheo wa pili sura ya pili na ule mstari. Timotheo wa pili sura ya pili na ule mstari wa 26. Anasema wapate fahamu zao, wapate tena. Kitu kinachoandikwa tena maanake kinarudi. Kilikuwa before, kikaondoka, kinarudishwa. Ni sawa, Waswahili wanaelewa hivyo? Sawa? Wapate tena fahamu zao, maanake zilikuwa zimeibiwa. Warumi tulisoma pale sema hawana fahamu. Wapate tena nini?
Nani aliziiba? Angalia. Na kutoka katika mtego wa nani? Wa Ibilisi, sio wa Mungu. Kwa hiyo shetani kumbe anategea watu, anawaibia watu fahamu. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Wangapi wanataka fahamu zao zirudi? Wangapi wanataka wakastawi kabisa kwa utukufu wa Bwana? Sikiliza, Mungu anapokufungua wewe, hakuangalii wewe tu, anakuangalia wewe kama Abraham. Wakati Abraham anatoa sadaka, ametoa sadaka, Mungu akampa agano, lakini ilikuwa agano kama vile zito. Anamwambia, wewe nimekupa nchi na uzao wako mrithi, lakini uzao wako utakwenda wapi? Utumwani miaka 400, lakini wewe sitakusumbua, utalala pamoja na baba zako, utakufa ukiwa na uzee mwema nikikulinda, lakini utaenda utumwani. Ni ujumbe, lakini una ukakasi fulani. Nilitamani nione na wajukuu zangu wataenda utumwani. Kwa hiyo wewe ukiondoka tu na wachukua utumwani, lakini nitawarudisha hapa tena. Mungu anapokuangalia ndugu yangu, sikiliza, wewe unakuwa kama msingi, unafunguliwa wewe. Mungu anaangalia na uzao wako wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Mungu anakumbuka, anasema watoto wangu walikwenda uwanja wa reli, nikamtumia mtumishi wangu akasimama. Hata kama ilikuwa miaka 100 ijayo, Mungu atawakumbusha. Anasema huyo mtoto wangu alipoamini, alifunguka fahamu, alipofunguka fahamu, fahamu za familia yake kafunguka, uzao wake ukafunguka, uchumi wake ukafunguka. Kwa nini? Wewe umekula gharama kuja kumsikiliza Mungu. Na juzi nimekuambia maneno hayo, usifikiri mazuri. Watu ambao wanatumikishwa na shetani ama wale waliokoseshwa na shetani, wanaposikia ujumbe huu, wakati mwingine wanapoonywa, wanapopitishwa wao kama wameingia huko, unajua wanapata ukakasi, unajua wananichukia, unajua wanakula meno, unajua wanasema wanafunua mambo yetu. Sikiliza, kumbe wanapambana na Mungu na Mungu anapambana nao kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya kanisa. Asante. Ninaomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame tu. Nataka tujiachie kwa Mungu. Na haya ni maagizo Mungu alinipa, ni amina na kweli kwa ajili ya taifa lake. Na baadaye nitaombea juu ya taifa. Nitaombea juu ya taifa kumshukuru Mungu. Na mimi nataka niwaambie wazi. Nitaomba mapenzi ya Mungu. Huyu kiongozi wa nchi ataongozwa na Mungu mwenyewe. Kuna kitu Mungu aliniambia nimeweka ndani yake hapa. Baada ya kuomba, nilikuambia siku ya pili wakati natangaza juu ya taifa, adui shetani anachotafuta, wanashindwa kibinadamu, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwenye mizimu ili wamtumie roho ya uharibifu, avurugiki wafahamu wake, waje waseme mbona, mbona. Takapoomba leo, vita itakuwa wao na Mungu, na viongozi walioko madarakani waliopewa dhamana watakuwa salama sana kabisa. Watazame kwa jicho la kimungu, ni kwa ajili ya faida ya kizazi cha Tanzania. Maana kumbuka, wao hawatakuwa viongozi milele. Kumbuka hiyo. Lakini Mungu anaweka msingi kwa ajili ya taifa. Sasa ni zaidi ya jicho naloangalia la ndugu, rafiki au sijui nani. Mungu anaangalia juu ya taifa. Wakati huu tunapokwenda kuliombea taifa, maana yake taiombea Tanzania. Napoomba, kataa kila namna yote ya ubaya usiwepo Tanzania. Laana yote, magonjwa yote yasiwepo Tanzania, wala yasiwepo kwa Tanzania. Vita vyovyote visiwepo Tanzania. Uharibifu wa aina yoyote usiwepo Tanzania. Ili Mungu aweze kulisimamisha kusudi lake Tanzania. Baba Mungu mtakatifu, tumesimama kama Watanzania ambao najua Bwana tuna imani tofauti tofauti, lakini tumekuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaiombea nchi ya Tanzania. Umetuweka Tanzania, ndio maana ukatuwekea na mipaka yetu, ndio maana ukaweka na watawala.
Ukaweka na viongozi, wakiwepo wengine wa dini, wakiwepo wengine wa serikali, wakiwepo wengine taasisi mbalimbali. Mungu wa Ibrahimu, tuko Tanzania. Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, utumwa wote ambao ulikuwa umesimama Tanzania, kwenye anga la Tanzania, liondoke e Bwana. Roho yote ya utumwa na mateso isipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo, iondoke. Mlango wowote wa adui unaitafuta Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, ili kuleta vita, kuleta mauaji, tunakataa mlango huo wa adui kwa jina la Yesu Kristo. Tunauvunja huo mlango kwa jina la Yesu, toweke. Tunamuinua Baba uongozi uliopo madarakani, uongozi uliopo maeneo mbalimbali. Mungu uongoze kwa utukufu wako. Tunamuinua na rais, maana ndiye rais aliyopo sasa katika nchi ya Tanzania. Tunamuinua mikononi mwako Baba katika jina la Yesu, ukamlinde, ukamtunze, ukamfunike na mafuta yako, ili Baba ukamtumie kama utakavyo wewe katika kizazi hichi, katika nyakati hizi, katika muda huu ambao umempa, katika jina la Yesu Kristo. Baba asante, ninakataa nguvu zozote zinazoinuka za vita, vita za kichawi, vita vya mizimu, vita vya mauti, vita vya laana juu yake katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa Bwana, tunamwombea rais, tunamwombea uzima, tunamwombea ili uweze kumwongoza kama wewe Mungu unavyotaka kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Na uongozi uliopo sasa tunauombea ili wewe uongoze kama unavyotaka kwa maslahi ya Watanzania, kwa maslahi ya Watanzania. Hivyo Baba, achilia amani Tanzania, achilia upendo Tanzania, achilia umoja Tanzania, achilia baraka Tanzania, achilia rasilimali Tanzania, achilia Baba uongozi wako Tanzania kwa namna ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Achilia utajiri Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Wala maadui, maajenti, watu wa kuzimu wasipate nafasi ya kumharibu rais kwa jina la Yesu Kristo. Tunamfunika na nguvu zako Baba, ulinzi wako kawe juu yake na utawala uliopo Baba, wafanikishe, neema yako iongoze, mapenzi yako yafanyike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maajenti wote wanaoharibu watoto wa Mungu fahamu zao, ninawakataa kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maajenti wote wanaoinuka juu ya taifa hili, wanaotafuta sadaka juu ya taifa hili, sadaka za mauti, sadaka za ajali, tunakataa hizo roho, tunazifunga juu ya Tanzania, juu ya anga la Tanzania kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka, tunafuta uhalali wao kwenye anga la Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye bahari ya Tanzania, kwenye visiwa vya Tanzania, kwenye maziwa ya Tanzania, kwenye barabara za Tanzania, kwenye njia za Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia ulinzi juu ya taifa hili, naachilia ulinzi juu ya Watanzania, naachilia ulinzi juu ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana, sante Yesu, sante Mfalme, sante Baba. Funika kila moja Bwana, funika nchi yetu Bwana, funika nchi yetu iwe na amani, funika nchi yetu, komesha vita Baba, komesha utawala wote wa giza, achilia utawala wako, achilia neema yako, achilia baraka zako, achilia vipawa na karama sawa sawa na kitabu cha Kutoka sura ya 35 na ule mstari wa 30 na kuendelea, uliowaita watoto wako ambao ukawapa hekima, ukawapa na akili za rohoni, ukawapa na ufahamu, ukawapa na roho za kuvumbua vitu mbalimbali. Baba, iachilie Tanzania vipawa hivyo, viachilie Tanzania, viachilie kwa Watanzania, viachilie kwa watoto wetu, viachilie kwa wazazi wetu, viachilie kwenye kazi zetu, viachilie kila mahali Bwana, viweze kuinua taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kabla sijaanza na maombezi mengine, ningependa niseme kama uko mahali hapa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kabla sijaanza maombi pia ya kukuombea, Ningetamani kama hujaokoka, Yesu anataka uokoke. Ndio maana umeona hapa nimehubiri pia habari za Yesu Kristo, jinsi anavyowaza juu ya maisha yako, anavyowaza juu ya taifa letu, anavyowaza juu ya viongozi wetu wa dini, anavyowaza juu ya huduma zetu. Kwa hiyo Yesu anakupenda. Unawezekana wewe ni Mkristo lakini huna Kristo ndani, hujaokoka. Kwa hiyo kuokoka sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo wakati wenzetu wanaimba polepole, kama hujaokoka unaweza kupita hapa nikakuunganisha na Kristo, ukaondoka ukiwa na furaha. Na Biblia inasema ni heri mwenye dhambi mmoja anapotubu kuliko watu 99 ambao hawana haja ya kumpokea Yesu. Kwa hiyo na kunakuwa na furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wanashangilia, Biblia inasema. Kwa hiyo kama hujaokoka uje, ama uliharibu unataka tena kurudi kwa Yesu kutengeneza, unaweza ukaja. Mungu atakuheshimu sana. Haleluya. Najua sisi ni watu wazima. Mungu anataka roho zetu. Kama hujampa Yesu maisha, ungana na ndugu hawa. Sio ushamba, ni utukufu wa Mungu. Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya roho yangu na ya kwako. Kila mtu Mungu anamtoa kwa utukufu wake mahali. Hata mimi nilitolewa mahali, Mungu akaniokoa. Nimesimama hapa kwa sababu tu Mungu aliniokoa, akanipa dhamana. Vinginevyo usingeniona na mimi nisingekuona wewe. Kwa hiyo inapofika swala la kuokoka, sio swala la dini ya mtu. Ni swala la wewe kujua nina Yesu au sina. Swala la kwenda kutunzwa kiroho ni kitu kingine. Lakini kitu cha kwanza, mpokee mwenye mbingu kwanza, aliyekufa kwa ajili yako kwanza. Alafu yeye atajua atakusukumia wapi utunzwe kiroho. Sio swala la ushabiki. Kwa hiyo tafadhali njoo. Leo ni siku ya mwisho, uondoke na Yesu. Na haya mambo ambayo tumeyafanya, tumeyaombea na tutakayoombea, ukayaone wazi, ndipo tamtukuza Mungu uliyempokea ndani yako. Watu wanafikiri mchezo. Mimi leo nisingekuwepo hapa. Mungu amenisaidia. Leo nimekuwa wa thamani kwa sababu nilikubali. Nilidhalilishagwa, lakini nilikubali. Leo naposimama na ujasiri, kuna baba mmoja yuko hapa, sijui ameketi wapi. Alikuwa meya wa jiji la Arusha kipindi cha nyuma kidogo. Ni meya mstaafu. Yuko huyo hapo, unaona mikono yake, anainua mikono pale. Sasa hivi anapokwenda kule uwani, nilikuwa namuona na troti anakimbia. Aliletwa kanisani amepooza. Amezungushwa, ametoa ushuhuda wake mwenyewe, sio mimi namsemea. Amepelekwa Mombasa, amepelekwa Nairobi, amepelekwa sijui mpaka wapi. Amezungushwa, amepooza. Hawezi kuongea, mdomo umekaa upande. Na ni mtu aliyetumikia taifa hapa jijini Arusha. Meya wa jiji la Arusha sio mtu mchezo, ni mtu mdogo. Alitumikia nchi hii. Lakini angalia, maisha yake yalikuwa yamekwenda kwenda kufa. Amefikia stage ya mwisho, amezungushwa mataifa ya nje haya na hospitali zetu. Lakini akaja akakuta tunamhubiri Kristo, mke wake akaja na nani, tukamwombea siku hiyo, akatembea na kuongea. Tangu ameongea na kutembea, huyu hapo ni mzima mpaka leo. Huyu hapo ni mtu na heshima yake, ni mtu na mji wake, ni mtu anayefahamika. Kwa hiyo sio ujanja ujanja. Hapa sio mambo ya dini dini. Hapa ni zaidi. Dini zetu ni nzuri ndugu zangu, kwa sababu serikali inatambua iko wapi, ili ikileta fujo, ikichanganya watu ifungiwe ama ikubaliwe. Tukikuta mtu anahangaika na dini za watu pipi pipi, wewe mhubiri Kristo. Kama Kristo yuko na wewe atakuletea watu, maana utawaambia kile ambacho yeye anasema. Kwa hiyo hapa sio ushabiki fulani. Watu wameacha miji yao na familia zao na heshima zao, alafu nakuja kama vile wanawatania tania. Sio kitu cha mchezo. Unatangaza falme kama hizi, unafanya vita, unafika kama hujaongozwa unaharibiwa dakika. Si kitu cha kuiga, si kitu na wewe fanane na mtu fulani. Usifikiri mchezo. Mbingu ni za tofauti bwana. Mbingu isipoenda pamoja, ndio maana mtu mmoja anaitwa Musa anasema, Bwana usipoondoka na sisi, na sisi hatuondoki. Maana anajua akiondoka kwa akili zao, angalia Waisraeli walipokuwa wanaondoka na akili zao, Mungu alipokuwa anawaacha, walikuwa na uwawa uwaji mkubwa. Wanakufa kabisa kibinadamu, watu wanauawa. Sasa usidandie hivi vitu.
Kwa sababu Sumbe anatangaza hivi, nafikiri nawe na mtu mwingine hivi. Kama Mungu hajakusikizisha na hajakwambia nenda na hajakwambia fanya, mpaka mkutano unaofanya Mungu alianza kuniandaa kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana. Usifikiri tu Januari hii ndio ananiinukia huyo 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 huyo. Hakuna. Alianza kuniandaa mwezi wa 10 mwaka jana kwamba utakwenda na kuhamisha na kupeleka kwenye viwanja. Kwa nini? Na ananieleza kwa nini ananipeleka. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mbingu zimeniamini. Unajua lazima upasishwe. Si ujanja. Sio ujanja rafiki. Vinginevyo tafuta hata mchango tu wa kukodisha hema moja, hilo litakushinda. Hema moja tu litakushinda. Lakini Mungu akikuruhusu anaandaa kila kitu na mioyo ya watu. Sio ujanja. Kwa hiyo muda mwingi unakaa mbele za Mungu, anakuelekeza hili, unakaa mpaka ije ifike Januari. Usifikiri mchezo. Inua mikono yenu juu ndugu zangu. Inueni mikono yenu juu. Amueni kutoka mioyoni mwenu. Mpokeeni Yesu. Sema maneno haya kwa sauti kubwa. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimekubali kuwa mimi ni mali yako, lakini nilipotea kwa sababu adui alinipoteza. Umenivuta sasa kwa hiari ya moyo wangu, nimekusikiliza na nimetambua niko mbali na uso wako. Hivyo mimi ni mwenye dhambi kwa sababu wewe haupo ndani yangu. Na kupokea sasa Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo uliandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, asante kwa kunisikia. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeokoka sasa. Amen. Pe Yesu makofi. Jesus. Baba Mungu mtakatifu, wafunike watoto wako hawa. Wajue wamekufa msalabani kwa ajili ya kutafuta roho ya mwanadamu, si kwa ajili ya kutafuta kitu chochote. Bwana, ulikufa msalabani, ukafufuka siku ya tatu kwa uwezo wako mkuu, Mungu uliye hai, kwa sababu ya kutafuta roho yangu na roho za ndugu hawa. Leo wamekupokea mbele ya watoto wako. Ninaomba Mungu wasirudishwe nyuma tena na adui. Naomba wafunike na uwezo wako, wakutanishe na watoto wako walio sahihi na madhabahu iliyo sahihi, ili watembee katika uungu wako, nao wakupendeze, wawe ni watakatifu wako, tawa watumia kama unaowatumia wengine. Ninawabariki kutoka sasa, wape furaha, wape amani, wape ushindi katika jina la Yesu Kristo, watokapo na waingiapo. Amen. Mnaweza mkarudi na Mungu awabariki sana. Shangilia Yesu anaporudi. Nataka niombe sasa. Kama uko mahali hapa, wewe ni mgonjwa. Kama wewe ni mgonjwa na kama umelaaniwa. Kuna watu wanajua kabisa, wengine wanajua tumelaaniwa ama familia ile imelaaniwa. Kama wako watu namna hii ni wagonjwa, ama wengine wamelaaniwa, ama wengine unajuaje amelaaniwa? Umetamkiwa maneno mabaya ukiyasikia, na baada ya muda unaona mambo yanaharibika. Kama uko mtu wa namna hiyo, pita mahali hapa mbele niombe pamoja na wewe. Wewe ni mgonjwa, unajijua umekuja ni mgonjwa ama ni udhaifu. Na mwingine analaana, ama umetamkiwa maneno mabaya, unajua kabisa nilitamkiwa kwa maneno mabaya, na umejitahidi kila mahali ili kujiondoa katika hali, unaona kama kuna kitu kimeangushika. Nataka niombe na watu kama hao. Na laana yote ambayo ina haki, laana yote ambayo ina haki, inaweza ikawa ina haki fulani kwa sababu ulikosea. Nitatubu kwa ajili yako. Tatubu kwa ajili yako ili Mungu akuridhie. Maana we mwenyewe kutengeneza ni ngumu.
Ni ngumu sana mtu aliyoko gerezani pale Kisongo ama gereza la Karanga Moshi ama liloko Dar es Salaam, mtu aliyoko ndani ya gereza ni ngumu sana ukimwambia toka, hata kama anasikia, hata kama anakuona, amefungiwa kwenye gereza, hawezi kutoka. Atakayemtoa ni yule ambaye alimweka ama mamlaka iliyo juu yake kusema huyu mtu hana hatia ndio atoke, ndio unaweza katoka. Si ni sawa? Kwa hiyo laana ikiwa ino halali, nitakachofanya nitatubu kwa ajili yako. Kwa nini natubu? Kwa sababu Mungu amenitia roho za watu. Kwa nitatubu kwa ajili yako ili isiwe no halali juu yako. Nitakapokuombea Mungu akufungue. Uwe na ugonjwa wote ambao ulikuwa na kung'ang'ania, umekuwa kama laana, nitaomba. Amina. Baba Mungu mtakatifu, watoto wako wamesimama na miguu yao. Wametambua wewe ni Mwokozi. Wametambua wewe umenena maneno ya uzima ndani ya roho zao. Na sasa wengine hawawezi kwa sababu ni wagonjwa. Wengine hawawezi kwa sababu wamefungwa. Wengine hawawezi, Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu wana laana. Na wengine wametamkiwa maneno mabaya katika maisha yao. Na wameyaona matokeo yale maneno mabaya waliotamkiwa. Mungu, nachukua nafasi kutubu kwa ajili yao. Kama vile ambavyo ulichukua nafasi Mungu kufa msalabani kwa ajili ya roho yangu na roho zao, ndivyo ambavyo naomba rehema Bwana. Toba yangu ni kuomba rehema kwa ajili yao. Warehemu Mungu. Yamkini hiyo laana ina sababu, yamkini maneno hayo waliotamkiwa yana uhalali na wamekosea pasipo kujua, lakini wamekuja kulisikiliza neno lako na wamejua wewe ni amina na kweli. Hivyo wafungua katika vifungo vyote Bwana, kama ulivyowafungua wengine waliofungwa na mauti, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na laana. Baba, wafungue na hawa ili waweze kukuona wewe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa, laana, magonjwa na kila namna yote ya kukudhalilisha, vifungo vya muda mrefu, vifungo vilivyofunga fahamu zako, vifungo vilivyofunga mwili wako, mikosi na kila namna ya adha iliyonenewa juu yako, muunganiko wa majini, muunganiko wa mapepo, muunganiko wa roho za asili, muunganiko wa roho za mizimu, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakukataa, ondoka kwenye maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu. Watu hawa wamelisikia neno la Mungu, na neno nasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hivyo shetani, huna mamlaka kuwakamata watu hawa, ama fahamu zao, ama viungo vyao, ama miili yao, ama familia zao. Ondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya magonjwa, the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Ng'oka magonjwa ya kila namna, mateso ya kila namna, the mighty name of Jesus Christ. Vifungo vya kila namna, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Come out, the mighty name of Jesus Christ. Jesus. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kila kifungo ulichotamkiwa, ulichonenewa, the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Jesus. Come out. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Go. Jesus' mighty name. Jesus. Jesus' name. Jesus' name. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Go away. Come out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Out. 1, 2, 3. Out.
Mwinue huyu, mwinue huyu. Geuka. Jesus name. Jesus. Jesus. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja, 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 kuja. Kuja hapa. The mighty name of Jesus. Na kuamuru wewe nguvu za giza. Come out! Jesus name. Njoo. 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 Jesus name. Naogopa nini? Jesus name. Yes. Jesus. Kila aina balaa, mikosi, magonjwa. Leo mwisho. Jesus. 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 Hey, njoo. Unafanya kazi ya magari? Eh? Unafanya kazi ya magari? Naona watu, kwa watu walio, kuna kipindi sijui nini imetokea kwenye gari ama mizigo, kuna watu walikulaumu sana wakakunena vibaya. Eh? Wewe ni fundi, kuna watu walikunena vibaya. Kataa roho ya maneno ulionenewa, na kutoka hapo ikawa kama hauendi kama malengo yako ulivyotaka. Sawa. Jesus name. Jesus. Jesus. Mm-hmm. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. You devil. Mighty name of Jesus.
Bwana. Laana, magonjwa, mikosi haitasimama juu yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Mji wako natamka utakuwa wa amani, utakuwa wa baraka, utakuwa wa utoshelevu katika jina la Yesu. Na wale ambao wamefungiwa kazi zao wakaonewa bila sababu, nafungua milango yao na wakatafutwa na wakarudishwa kazini kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia kibali cha Mungu na wale walioshushwa vyeo vyao, naachilia kuinuliwa vyeo vyao katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tutaonana wakati mwingine. Mungu awafunike daima. Asanteni watumishi wa Mungu. Asanteni watendakazi. Mungu awatunze, awalinde, na tutaonana wakati mwingine. Nendeni kwa amani ya Bwana. Wala mguu wa mtu usijikwae, wala mkosi na balaa usiwepo juu yako. Siku zote uwe mtu wa furaha na neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi unapokwenda. Amen.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe alivyohitimisha semina hii aliyoiongoza kwa siku 5 katika viwanja hivi vya reli jijini Arusha, akiwabariki watu na kuwatakia kila lililo jema, na hii ikiwa ni siku ya mwisho ya semina. Tunakushukuru kwa kuitazama video hii na Mungu akubariki sana.